Kama yukaffiru almujami'u fi Ramadana, habari yake tayari sisi tumeshaipita. Walmudahir, na mudahir. Mudahir ni nani? Mudahir ukiangalia namba moja kuna kitu kinaitwa ad-dhihar. Ad-dhihar an yaqula ar-rajulu limra'atihi. Ad-dhihar ni ile mwanaume kumwambia mke wake anti alayya ka dhahri ummi. Mtu akamwambia mke wake kuwa wewe kwangu mimi ni sana mgongo wa mamangu. Mtu hawezi kuupanda mgongo wa mama yake kwa jimai, manake mgongo wa mama yake ni haram. Kwa hiyo akamwambia mke wake kuwa hata mke wake yeye ni sawa na mgongo wa nani? Wa mama yake, ni haramu. Tumeelewana vizuri eh? Hayo maneno mazito sana yani. Yaani mtu ambaye umeshamchukua kwao toka mwari, kushamfuja ile shepo hana tena, ushamzalisha kashazaa mpaka sasa ile haiba, muonekano wake umeshabadilika, amekuwa sasa anakutazama wewe tu, hakuna anayempenda isipokuwa wewe, halafu unakuja kumwambia yeye ni sawa sana mama yako. Wakati wa Mtume kuna sahabia aliambiwa haya maneno, akaenda kwa Mtume akamlalamikia, tayari ameshafujwa. Tukisema kufujwa maana yake ameshakaa na huyo aliyomwambia hayo maneno muda mrefu, ameshaondoka ule mtazamo wa kike, sasa ni bibi. Halafu anamharamishia jimai kwamba hataki kumwingilia tena, anamwambia kuwa yeye ni haramu kwake. Mwanamke akalalamika sana, kwa sababu si jambo zuri ambalo akamwambia. Tahrima laha an nafsi, haya maneno mtu anayasema kujiharamishia mke wake kwake yeye. Haya ni mambo ya kisheria. Ikiwa mtu kuna siku ulimwambia mke wako hivyo, au una kawaida ya kumwambia mke wako, ujue hii ni sheria. Au mwanamke anaambiwa na mume wake arudi haraka sana kwa watu wenye elimu. Mtu anaweza kumwambia mke wake anamuona kama punda, kama mbuzi, akigombana kidogo anamtajia mnyama ambaye hata kuliwa haliwi, atamwita mbwa, atamwita kila aina ya jambo. Arudi mwanamke kwanza kwa watu wenye elimu juu ya maneno aliyoyazungumza mume wake. Mbona anamfananisha na nguruwe? Mbona anamfananisha na mbwa? Achilia mbali ile yani kula mbwa, hata mate ya yule mbwa mwenyewe basi maanake ni balaa. Yakiingia katika chombo kosha mara ngapi? Halafu kushamuta mke wako mbwa, ina maana umemweka katika nafasi ipi huyu mwanamke? Kwa hiyo kuna mambo ya kisheria ambayo imekuwa ni mchezo wa watu katika majumba, lakini sheria yasema adhihar an yaqula ar-rajulu limraati anti alayya ka dhahri ummi. Mtu kusema kumwambia mke wake kwamba yule mke wake akamwambia mke wake kwamba wewe ni sawa na mgongo wa mamangu, yani tahrima Allah ala nafsi, mtu kujiharamishia mke wake kuwa ni haramu kwake. Wa kafaratuhu an yatiqa raqaba, kafara yake afanye nini? Aache mtumwa huru. Fa in lam yastati, hawezi, sama shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati, hawezi, at'ama 60 miskinan, awape chakula maskini wangapi? 60. Bali ahlul ilmi katika nukta hii na mfano wake kwenye hizi kafarat, anakuja mtu ambaye ni tajiri, sio mwambia awalishe maskini 60, hata kisiwa kizima yeye analisha, alafu anafanya vituko, namwambia vipi? Basi ahlul ilmi, huyo ana uwezo wa kutoa mtumwa, ana uwezo wa kulisha chakula. Hikma ya kuwekwa hii kafara ni nini? Apate mtu uzito katika nafsi. Bwana tajiri, wewe lazima ufunge miezi miwili. Yani kuna baadhi ya ahlul ilmi wamezungumza hivyo, madamu ana fedha hawezi kupata uchungu huyu, anaweza kununua mtumwa, anaweza kulisha watu nini, afunge miezi miwili. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hikma ya hizi kafarat ni uchungu, apate mtu uchungu katika utendaji. Sasa huyu tajiri yeye mwenyewe ndo analeta unga, halafu kafanya hichi kituko, halafu mwambie awalishe maskini kadhaa, hujamwambia yeye analisha tu, ina maana huyo afunge.
Akifunga na maradhi ya sukari hana, atajua mwenyewe, kwa sababu ni hukumu ya kisheria afunge. Hakuna kuwalisha watu chakula kwa sababu uwezo wanao, hawezi kupata ladha. Kwa hiyo kuna baadhi ya ahlul ilmu wamezungumza kuwa hii ni taghlib, kutiliwa uzito jambo. Kwa hiyo lazima jambo kwa kiliwe uzito vile vile. Fa in lam yastati' at'ama 60 miskinan kama qala ta'ala fi surati al-Mujadila, Allah tabaraka wa ta'ala asema walladhina, na wale ambao yudhahiruna min nisaihim, ambao wanasema hizi kauli kwa wake zao, thumma yauduna, kisha mtu akirudi ndani amkuta mwanamke kajipamba atakamuingilia. Yauduna lima qalu, tayari kile ambacho kwamba kakisema mtu anafanya nini? Anakitengua, anataka sasa muingilie nani? Mke wake. Fatahriru raqabatin, asimuingilie mke kwanza, atakiwa afanye nini? Aache mtumwa huru. Min qabli an yatamassa, kabla ya kufanya jimai, kabla ya kumwingilia mke wake. Dhalikum tu'aduna bi, hicho ambacho kimeelezewa katika hukumu za kisheria, nyinyi mnawaidhiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anawahofisha, Allah anawapa mawaidha. Tu'aduna bi wallahu bima ta'maluna khabir, kile mnachokifanya Allah ajua zaidi kwa kile mnacho. Hauwezi wewe mwanamke uliokuwa kushamzoea, una hasira, utamwambia maneno mazito, kushazunguruka, joto limo mwilini, ukimuona unamtaka, anakufungia mlango. Si ushamwambia kama yeye ni sawa na nani, mama yako? Acha mtumwa huru, paka huna. Acha mtumwa huru, huna pesa, wewe mwenyewe kijio kinakushinda. Funga miezi miwili, huwezi. Ina maana huyu mwanamke ni haramu kumuingilia. Mtumwa sasa hivi utampata wapi? Wanasema Mauritania wako watumwa. Kwa hiyo uende Mauritania ukanunue mtumwa alafu uje umwache huru. Acha mtumwa huru, huna chakula, huna uwezo kufunga, huwezi, usimuingilie. Ina maana wewe ndani ya miezi miwili hakuna ruhusa ya kumgusa nani? Hakuna ruhusa ya kumgusa mke, ni haramu kwako. Faman lam yajid, aliyekuwa hajaweza kutoa mtumwa kuacha huru, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili iliyofuatana, min qabli an yatamassa, kabla ya kumwingilia mke. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan, ambaye hajaweza kufunga basi maskini 60 awape chakula. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Kutekeleza haya maagizo ya Allah tabaraka wa taala yote ili watu wawe na imani kiukamilifu juu ya miongozo aliyoileta Allah tabaraka wa taala na mtume wake, na hizo hukumu za kisheria ni hudud. Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo kahukumu, na wale ambao watapinga, walilkafirina, watakaopinga wakenda kinyume wakazikataa hukumu za Allah, basi hawa wana adhabu iliyokuwa ya maumivu makali sana, adhabun alim, wana adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo hivi ni vipengele ambavyo sisi tunavisoma taratibu, hatua kwa hatua. Madhambi yako mengi, kuna namna nyingi za kusamehewa dhambi, na miongoni mwa namna ni hizi nyingine nzito. Walmurtakibu libadhi mahdhurati lhaji. Lakini vile vile tumepita vipengele vya alkafarat ambavyo mtu anatakiwa atoe kafara. Cha kwanza, kama yukaffiru almujami'u fi Ramadan, kama anavyotoa kafara mwenye kumwingilia mwanamke katika mwezi wa Ramadhan. Walmudhahiru, na ambaye anazungumza kumwambia mke wake kwa yeye ni sawa na mgongo wa mamake. Walmurtakibu li ba'dhi mahdhurati alhajj, na yule ambaye anafanya baadhi ya mambo yaliyokatazwa katika hija, wakati wa hija asifanye. Kwa hiyo tunaendelea, walmurtakibu li ba'dhi mahdhurati alhajj, na yule mwenye kufanya kile ambacho kwamba kimezuiliwa ni katika mambo ambayo kakatazwa kuyafanya akiwa yupo katika hija. Ukiangalia namba 2, yametajwa baadhi ya mambo mahdhuratu alhajj, mambo ambayo ni mamnuu, yanakatazwa kuyatenda mtu akiwa yupo katika hija.
Izalatu shairi amdan bihalqi au ghairihi, kutoa nywele sawa iwe kwa kunyoa, toa nywele mtu kusudi sawa iwe kwa kunyoa au namna nyingine yoyote ile, sawa min arrasi au min aljasad, sawa iwe katika kichwa au katika sehemu nyingine katika mwili. Taqlimu al-adfar, kukata kucha. Istimalu tib, kutumia manukato fi thawbi au albadan baada al-ihram, kutumia manukato sawa iwe katika nguo, katika mwili baada ya ihram. Lakini vile vile aljimaa, kufanya tendo la ndoa. Wadawaihi, na kile kinachopelekea mtu kuingia katika tendo la ndoa. Mfano an-nadhru bishahawa, kumwangalia mwanamke kama mtu mke wake au mwanamke yoyote kwa matamanio, au almubashara, au kumshikashika, wa takbil, kumbusu, wa kadha, aqdu nikah, lakini vile vile kufunga ndoa. Haya yote yatakikani. Qatlu saidi albari, mtu akawinda mnyama ambaye ni halal, mfano adhaba kama kenge, wal aranib na masungura, lakini vile vile njiwa. Wa hadhihi alkhamsa yatasawa fiha arrijal wan nisa, haya mambo matano wanawake na wanaume kwa wao wote ni sawa. Yeyote atakayefanya basi maana yake anakuwa kafanya kosa. Fungua katika ukurasa, tuendelee katika hicho kipengele kwanza. Wa amma ma yakhusu rijal duna nisa, ama yale ambayo yanawahusu wanaume bila ya wanawake, fa huwa labsu almakhit wa huwa ma yulbasu fil aada, tukuvaa suruali, kuvaa nguo hizi ambazo zimeshonwa. Kuna mavazi maalum anayotakiwa mtu kuyavaa, kwa hiyo kuna mavazi yaliyokuwa hayahitajiki. Taghtiyatu ras, mtu kuziba kichwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kile kitu ambacho kwamba kinabana kichwa, mfano wa kilemba au kofia. Wa amma ma yakhusu nisa, ama kile ambacho kwamba kinahusu wanawake, labsu niqab ay wasitru alwajhi bi, kuvaa niqab na kuziba uso. Faman kana yuaddi a'mal alhajj wartakaba mahdhuran min hadhihi almahdhurat, ambaye anatekeleza ibada ya hija kisha akafanya moja katika haya, fa alayhi alfidya, kafara, atoe fidia. Kafara iwe fidia ile lengo lake ni kuondoa athari ya kile alichokitenda katika makosa, lima faala, au kile alichokitenda. Wa miqdaru alfidia, kiwango cha fidia, imma dhabhu sha, achinje mbuzi, au it'am sitati masakin, au awalishe maskini sita, au siyam, au afunge thalatha ayyam, masiku matatu. Wa hadhihi alfidia ala at-takhyir, fidia hii anaitoa kwa kuchagua mwenyewe. Insha, akitaka, an yafala wahida minha faala, akitaka kufanya lolote katika haya anafanya. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Kisha tunaendelea katika kitabu, akasema au tariku, au yule ambaye kaacha baadha wajibati, baadhi ya mambo ya wajibu. Ukiangalia kana kwamba tupo katika masala ya hija, kumbe tupo katika wasia. Ibn Taymiyyah anamuelezea huyu ambaye kataka anasihiwe apewe wasia upana wa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala husamehe watu dhambi kupitia mambo hayo. Yani anampa ule mlango wa kuwa wewe si wamcha Allah tabaraka wa taala, wasia ambao Mtume aliotoa kwa Muadh. Kisha Mtume alimwambia Muadh, wa atbi'i as-sayyi'ata alhasana, unapotenda uovu fanya wema. Sasa hayo mema hayo ndiyo ambayo Ibn Taymiyyah anafanya nini? Anayahesabia. Kuna hili tauba, kuna istighfar, kuna matendo mema, kuna alkafarat. Anakuhesabia kuwa hili na hili ukilitenda utasamehewa. Ndiyo tumefika hapa. Tumeelewana vizuri? Tupo katika mtu ambaye kaacha mambo ya wajibu,
Mfano al-ihramu min al-miqat, hakuhirimia katika maeneo ambayo alitakiwa ahirimie. Alwuqufu bi'Arafa ila al-layl, hakusimama Arafa Mpaka usiku. Almabit bimuzdalifa, hakulala yeye Muzdalifa. Almabitu bimina, hakulala Mina. Layali ayyam at-tashriq, mwezi 11, 12, 13 wa Dhulhijja. Ramiyu aljamrat, hakurembea kama wengine. Tawafu alwadai, ashamaliza mambo yake, sasa anatakiwa atufu tawafu ya kuaga, sasa ataka kuondoka, hakufanya yote haya. Faman taraka wajiban min wajibati alhajj fayalzimuhu dam, ambaye hakutekeleza akaacha katika yale mambo ambayo ni ya wajibu kutekeleza katika hija, fayalzimuhu dam. Fa in lam yastati, kama hajaweza, sama 10 ayyam, afunge masiku 10, thalathata fi alhajj, siku 3 afunge yupo katika miezi ile ya hija, wa saba, na siku 7, idha rajaa ila ahli, akirudi nyumbani kwao. Wa idha lam yastati as-sawm, kama hawezi kufunga fil hajj, wakati yupo katika hija, joto kali na mfano wake, sama al-ashara kamila baada rujuihi ila ahli, atafunga masiku 10 yote akirudi nyumbani kwake. Akifa sasa hajafunga, ina maana ni habari nyingine. Na akifunga wakati yupo katika mji ule mtukufu, kuna fadhila za ziada. Tumeelewana vizuri? Yani ile kutokufunga kule kuna mambo mengi ambayo anaweza kuyakosa yeye. Au qatilu as-saidi, au ambaye kaua katika wanyama wale wa kuinda. Lakini hii kuwa ukiangalia namba 2 anasema amma qatilu as-sayd fayundaru in kana lisaidi mathal, pataangaliwa ikiwa kile ambacho kwamba yeye kakiwinda kina mfano wake. Khuyira baina thalatha ashya, ataambiwa afanye moja ya vitu vitatu. Kamkuta sala, kamkuta mbuzi, akamuinda, akamtandika, akamuua, ataambiwa afanye moja ya mambo matatu: an yadhbaha mithlahu wa yuwazzi'ahu ala fuqara'i Makkah, anunue mbuzi amchinje, amtoe sadaka, halafu asambaze nyama yake kwa mafakiri waliokuwepo wapi? Makka. Kwa sababu yeye kawinda ng'ombe na ng'ombe wengine wapo, ina maana ataangaliwa mnyama aliyomwinda yuko ambaye ni mfano wake yule. Au yuqaddaru qimatuhu ta'ama, au pataangaliwa thamani ya yule mnyama, kisha atatakiwa atoe chakula. Kwa hiyo kama ni 500,000, milioni, thamani ya yule mnyama, basi na maana yeye ataitoa. Wayuwazzi'uhu ala almasakin, na ataeneza, watapelekewa masikini. Likuli miskini nisfu saa, kila maskini mmoja atapewa nini? Atapewa nisfu saa, nusu pishi, kadhan saa pishi, wallahu a'lam. Ya tatu anasema au yasuma, au afunge, au yasuma ala, au yasuma an ta'ami kulli miskin yawman, au yasuma, au afunge an ta'ami kulli miskin, kwa chakula cha kila maskini mmoja, yauman, siku moja. Yani sehemu ya chakula ambacho alitakiwa yeye atoe kwa ajili ya kuwapa wale maskini, matokeo yake ni kuwa hana uwezo, kwa mfano, basi kwa idadi ya wale maskini ndiyo atafunga katika kila siku moja chakula cha maskini mmoja. Yani maana yake atafunga an ta'ami kulli miskini yauma. Kama ni saa itapimwa, atatakiwa atoe saa ngapi kwa mujibu wa thamani ya yule mnyama. Mfano mnyama thamani yake alitakiwa wale maskini 10, na maana yake atafunga siku ngapi? 10. Tumeelewana vizuri? Ama idha lam yajid lisayd almaqtul mathalan, idha lam yajid lisayd almaqtul, ikiwa hajapata mtu katika yule mnyama ambaye kauliwa, mfano yukhayaru baina athani wa thalith, atapewa khiari katika mambo mawili yaliyobakia. Katika mambo ambayo yamebakia, wa yu'fa min al-awwal, jambo la mwanzo La kumchinja yule mnyama ndo hampati tena. Sala kumpata ni kazi, hata akitaka kununua hampati, lakini si thamani yake inajulikana. Kwa hiyo ile thamani yake ile ina maana tutakiwa yeye maskini wale au afunge kwa mujibu wa thamani ya kile kitu alichotakiwa wape maskini, kitu ambacho kila maskini anatakiwa ampe nisfu saa. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo hapo ataangalia kama ilikuwa ni maskini 60, 40, 50. Almuhimu, haya ni mambo ambayo akiyafanya basi anakuwa kasamehewa dhambi. Kwa hiyo waqatilu as-sayd, au yule ambaye ndio kaua ule wanyama, kawinda mtu akaua kama ambavyo tumepita. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Bilkafarati almuqaddarati wa hiya arba'a ajnas. Ina maana ukitazama maneno yetu yako hivi, ama alkafaratu almuqaddara, kafara mambo anayotenda mtu akasamehewa dhambi yaliyowekewa viwango na makadirio, kama yukaffiru almujami'u fi Ramadan, kama anavyotoa kafara mwenye kumwingilia mke wake mwezi wa Ramadhan, walmudhahiru, anayetamka maneno mazito kwa mke wake ya kujiharamishia jimai kwake, walmurtakibu li ba'dhi mahdharati alhaji, na yule ambaye anafanya mambo ambayo hayatakikani kufanywa wakati wa haji, au tariku ba'dha wajibati, au ambaye anaacha baadhi ya mambo ya wajib, au qatilu sayd, au ambaye anaua yule mnyama, bilkafarati almuqaddara, huyu ana kafara zilizokadiriwa anatakiwa azifanye. Wa hiya arba'atu ajnas, ziko katika aina ngapi? Aina nne. Hadi maana yake ni nini? Hadi maana yake ni kuchinja mnyama ambaye mtu anamchinja kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa. Wa itqu ni kuacha mtumwa huru. Sawa. Wa sadaqa, sadaqa ni kutoa sadaqa kuwalisha maskini kama tulivyopita. Wa siyam, siyam ni kufunga. Sawa. Wa imma alkafaratu almutlaqa, ima mtu afanye kafara ambazo ni mutlaqa, almuqaddara zilizowekewa taratibu na nidhamu na kiwango maalum, almutlaqa zile ambazo hazina kiwango maalum. Kama qala Hudhaifa li Umara, kama alivyosema Hudhaifa kumwambia Umar, fitnatu arrajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi, fitna ya mtu katika watu wake, familia yake, mali yake na watoto wake, yukaffiruha as-salatu, yale ambayo anayatenda mtu akiwa na familia yake. Kuna changamoto nyingi tu. Mwanamke ana haki kukwambia jambo kadhaa, utampiga, utamdhulumu. Kuna mambo mbalimbali yanatokezea ambayo huhesabika kuwa ni fitna, yatakufitinisha ima katika kaburi, ima mbele ya Allah tabaraka wa taala, ima hata huko duniani. Yukaffiruha as-salatu, haya kafara yake ni sala. Ukisali wasamehewa dhambi. Wasiyam, nafunga. Sala ni maarufu, nafunga ni maarufu. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkari, haya yote hupelekea mtu kusamehewa. Ama sala ni maarufu kama tulivyopita katika hadithi, man tawadda kama umira salla kama umira wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na siyam maarufu, man sama ramadana imanan wa ihtisaba. Wa sadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Wa sadaqatu sadaqa tutfi'u al-khati'a, inazima kosa alilolitenda mtu, kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama ambavyo maji yanazima nini? Moto. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, Mtume kabainisha katika moja ya hadithi kwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ni katika mambo ya sadaqa, na sadaqa maana yake inaondoa nini? Unaona vizuri, ni sababu ya mtu kusamehewa dhambi. Barakallahu fikum. Kwa hiyo anasema waqad dalla ala dhalika alquran wal ahadith as-sihah fi at-takfir, kilichojulisha kuwa haya Ni asbab, ni sababu za mtu kusamehewa dhambi ni Qur'an pamoja na hadithi sahihi fi takfir, kuwa haya ni mambo yanayopelekea mtu kusamehewa dhambi. Bisalawati alkhams, sala anazosali tano, waljumaati, na sala ya Ijumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, wasiyam, na funga. Kisha akasema walhajj, na haj, wasair al-a'mali allati yuqalu fiha, na matendo mengine yote ambayo dalili katika sunna, dalili katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala imekuja, man qala kadha, atakayesema kadha, kama atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kusamehewa dhambi hata kama hizo dhambi zina wingi gani. Wa amila kadha, na atakayefanya kadha, yule ambaye atafanya kitu kadha, kama mwenye kwenda kusali msikitini, hatua zake anazozinyanyua, kutembea katika njia, basi kila akinyanyua hatua Allah tabaraka wa taala humsamehe dhambi, akinyanyua hatua Allah tabaraka wa taala humpandisha daraja. Au ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ima kwenye dalili ya kisheria ikaja man qala kadha wa amila kadha ghufira lahu au ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, au Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwa atasamehewa alichokitenda katika dhambi. Mfano wa hadithi ambayo tumeipita ya Uthman ibn Affan, wa hiya kathiratu, haya yanayoashiria hivyo mambo yako mengi akiyafanya mtu au adhkar akizisema mtu, Allah tabaraka wa taala humsamehe dhambi. Wa hiya kathira, kuna mambo mengi. Liman talaqaha min as-sunani khususan ma sunifa fi fadail al-a'mal, kwa yule ambaye kayapata yeye, kayapata katika dalili mbalimbali zilizokuja katika sunna. Ukisoma hadithi za Mtume ndiyo utapata hii miongozo, akisema kadha, akifanya kadha, fulani kasema kadha, malaika akagombania. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo anayajua liman talaqa, yule ambaye kayapata mina sunan, katika hadithi za Mtume, hususan hasa yule ambaye anafuatilia masunifa, vile vitabu vilivyoandikwa fi fadaili al-a'mali, ambavyo vinaelezea matendo yaliyokuwa bora. Wallahu tabaraka wa taala nasalu an yahdina wa iyyakum. Tutafikia hapa insha Allah bi'anillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika hii kauli inayosema wala mnajua anna al-inayata bihadha min ashaddi ma bil insan alhajatu ilayhi, ni mambo ambayo mwanadamu anayahitajia sana ya kujua matendo akiyatenda atasamehewa dhambi, kauli akisema atasamehewa dhambi, au yale ambayo ni katika mambo ya kafarat, baada ya kutenda dhambi afanye nini ili asamehewe. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Kwa tutakuja kuendelea siku ya Jumatano ijayo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.